Nasikia hao wanafunzi walikuwa wamefungiwa kutoka nje. Mimi sijaisikia hiyo. Hata mimi nilisomea boarding school, lakini hii kufungiwa nje, mlifungiwa nje aje? Nasikia wanafunzi walikuwa wanaruka kutoka huko juu, wengine wanavunjika huko chini. Hiyo ni kitu haijaifanyika. Hii shughuli ya DNA, mimi kulingana na vile mimi naelewa kama daktari, kuna kitu inaitwa cross matching. Kuna mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Hao ndio wawili walikutana pale na wakaweza kupata huu mtoto. So huyu mtoto zile chembechembe yako nazo kwa mwili yake, they are from both parents. Kwa wale wako na mzazi mmoja inaweza kuwa challenge kidogo, sababu pia itakuwa ni wajibu wao kutafuta yule mwenye mzazi wa kiume ama maybe wa kike. Lakini ile kitu inafanyikanga, anaweza tafuta ndugu ya yule mzazi wa mwenye walipata naye mtoto ama dada yake. Ama dada yake. Pia hiyo inawezekana, itatoa vizuri sana. Kwa majina naitwa John Muiruri, mimi ni daktari Nairobi. Muiruri, John Muiruri. Mimi ni mzazi wa one of the kids mwenye ako kwa hii shule, mwenye alipata msiba kwa hii shule. My daughter anaitwa Nicole Michelle Muiruri and she was among the victims. So mimi nikiwa kazini, I was called by my wife, akaniambia majirani wanamwambia kuna msiba ilifanyika Utumishi Girls, na wakamwambia kwamba our daughter hapatikani. So as an initiative kama mzazi, mimi nikaamua nichukue that initiative, nikuje hapa ni witness what is developing. Yeah. But before I came here, I passed through Naivasha because she called me and told me that the DNA samples were supposed to be taken at Naivasha, but unfortunately they were not taken there. So when we went to Naivasha, we were referred here and we were told to come here because this is the place that the DNA samples were to be taken. And fortunately, when we came here, the DNA samples were taken and we were told to wait for the results for some few minutes, and that's why we are waiting for the results. It has been a very devastating 2 days because the moment I received the news of my daughter, I was at work. Some of my colleagues who also have some students in this school called me and told me that most of the students could not see my daughter after the incident had already happened. So it has been a very rough day for me, traveling all the way from Nairobi, coming, we anticipating to see or to be given some news, whether bad or good news, but I have not received yet any news to confirm whether my daughter is among the victims or not. But what I can say is, when I went for the samples, for the guys that were taking the samples, I saw the list that included the list of the children who had demised, and I saw the list of my daughter there. So I'm not waiting for any miracles, because I know already my daughter is among the victims. Yeah. Sorry? Today, when we came here, immediately after they took the samples, they told us to wait for the results, and we are still, or we are yet waiting to be informed about the results. Yes. Yes, those guys that were taking the samples, they told us that we should wait for a few minutes, but we are yet waiting for that. Yeah. I was called by my wife. Yes. Yeah, anakaa hapa tu. Yeah. Ningetaka kushauri shule Mimi kama mzazi, wako washirikiane na DCI kwa sababu when it comes to investigation, investigation is a two-way traffic, eh? You have to comply with the system, na kama kuna any evidence wasijaribu kuficha, ama kuna mtu mwenye amehusika kwa hiyo heinous act, they should be brought to book, kwa sababu sisi kama wazazi tumepitia, tumepoteza watoto, na ile kitu tunaomba ni justice for our children. Justice for our children. Kama kuna mtu amehusika, sheria ichukue mkondo wake. Hiyo ndio kitu tu tunaomba sisi kama wazazi.
Maybe ujumbe wako kwa the eight detainees wa shule wale ambao wamekuwa kwa investigation kwa sasa.
They should comply with the system. They should comply with the system. Waseme ukweli, sababu the truth will set you free. Wakati unachukua hatua ama sheria mkononi, unawakisha uchome mtoto mwenzako, hiyo ni kitu haijawahi fanyika. So wanapaswa, kama they have been brought up in a very bad way, wanapaswa washirikiane na asasi za kiserikali, DCI, whichever institution yenye inawachunguza. They are supposed to comply with the institution, give them the relevant information ndio waweze kuconclude investigation yao venye inafaa.
So kwa mpango yako sasa mnapanga kufanya nini baada ya hii tukio? Sababu najua lazima kukuwe na kuna mpango ambao ipo kabla mjapata maelezo kamili. Kijamii mnapanga
Sisi kama wazazi na familia, wajibu wetu ni moja tu, tunaomba tu tupewe mwili ya mtoto tuzike, sababu kuna vitu zingine hatuwezi pigana nazo, hatuwezi pingana na sheria venye inasema, sababu sheria iko, wale walihusika watachukuliwa hatua yenye inafaa kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wazazi tupewe miili za watoto wetu tuzike, na at the end of the day ile kitu tunaomba sana ni justice kwa watoto wetu. Justice, justice, justice. Mtoto hawezi, wakati mimi nilikuwa naleta huyo mtoto hapa shule, I expected my daughter akuje either mid term ama at the end of the term. Lakini sasa ukisikia unaambiwa ukuje ufanyiwe DNA, sijui mtoto wako amededi ama nini, it's very devastating. So sisi kama wazazi, sheria ichukue mkondo wake. Sisi tuko tayari, watupatie miili za watoto wetu, tushakubali, ishafanyika, tuendelee na maisha. Nafanya kazi Nairobi, lakini nimejengea bibi yangu hapa na kujanga huku mara mara mingi sana.
Pengine mashule ambayo ni ya boarding wajifunze nini kutokana na kile ambacho kimetokea sasa? Manake ni kujirudia kwa jambo hili.
Mwanzo kabisa si wanafunzi hata wajifunze, ni walimu wenyewe. The system itself, it should be very strict. When it comes to discipline, inapaswa kuwa paramount. Enzi zetu wakati tulikuwa tunasoma hakukuanga na such incidences. Unasikia shule imechomeka, ilichomeka saa ngapi? Kuna walimu wenye alikuanga duty. Kuna mwalimu alikuwa duty usiku, yeye alikuwa wapi? Kuna duty prefect, kuna dorm master, kuna head girl. Hao wote wanahusika kwa hii mambo, sababu shule haiwezi runiwa na principal peke yake. Principal akienda nyumbani amedelegate kazi kwa watu yake ya mkono. So ile kitu iko ni shule ziweke mikakati, sheria ziwekwe vizuri, wapangilie vizuri namna watoto wanakaa, si kuacha watoto peke yao kwa shule. Watoto hawawezi achwa peke yao, hawa ni underage. Mtoto kwa miaka na 13 like my daughter si mtu wa kuacha peke yake kwa shule. Wanapaswa kukaa under supervision of a senior person. Wazazi, walimu in this case ni wazazi. Hao walimu kama wangelikuwa kwa hiyo shule haingechomeka. Mlinzi mwenye analinda hii mlango kama angekuwa kwa hiyo dormitory haingechomeka. Unaona? The teacher on duty kama angekuwa pale hiyo haingechomeka.
Na venye wanasema ati hii kuchomwa ilisababishwa na wanafunzi, ilisababishwa na wanafunzi aje? Walimu walikuwa wapi? Kuna mwalimu alipaswa kuwa duty usiku, anaangalia watoto. Hao watoto si wanyama wanaachwa peke yao usiku, ati wakule majani ama matawi kwa jirani. Hawa ni wanafunzi, wanapaswa kuachwa na mwalimu mwenye ako duty, the teacher on duty. Kuna dorm master. Kuna watu wengi sana, walinzi. Walinzi si wa kuchunga hii mlango peke yake, wanachunga wanafunzi. Hii mlango unaichunga, unaichungia nini hapa? Unaenda kuchunga wanafunzi huko juu. Hawa watu wote hawako. So mimi ile kitu nasema ni the government inapaswa kuchukulia hii shule hatua kali sana, starting with the principal, sababu hayuko serious na kazi yake. Huyu principal amelegea sana, amelegea sana. Hiyo namna amepanga kazi yake haieleweki, sababu kitambo wanafunzi wachomeke, si mwanafunzi mmoja, wanafunzi 10 na walichomeka saa ngapi? Wewe ulikuwa wapi? Ni watu wengi sana wanahusika hapa na wanapaswa kuwekwa, kuchukuliwa hatua kali, wapelekwe jela, wafungwe, ndio ikuwe funzo kwa wengine wenye wamelegea kwa kazi yao. Mimi ile kitu napendekeza ni madormitory haina shida, sababu sisi ni binadamu na tunatafuta pesa na njia mingi. Saa hizi mimi naweza amua nifungue shule yangu pale, nipewe zile stakabadhi za kurun hiyo shule na nitaendelea kurun. Lakini kile kitu nasema ni sheria zinapaswa kuwekwa pale. Nasikia hao wanafunzi walikuwa wamefungiwa kutoka nje. Mimi sijaisikia hiyo. Hata mimi nilisomea boarding school, lakini hii kufungiwa nje, mlifungiwa nje aje? Nasikia wanafunzi walikuwa wanaruka kutoka huko juu, wengine wanavunjika huko chini. Hiyo ni kitu haijaifanyika. Sababu wakati sheria zimewekwa mzuri, shule pia inaendelea vizuri. Unaona? Hata hii shule ijengwe ya ghorofa 16, haijalishi, bora kuna mtu anaangalia watoto. Mimi kile kitu nasema na insist, watoto wanapaswa kuwa under supervision. Hawa ni watoto na kuna sababu yenye inafanya waitwe watoto, si watu wazima. Huyu ni mtu ataenda pale aanze kucheza na mattress, awakishe, hajui hii mattress inaweza choma shule mzima. Lakini kama kungekuwa na mtu mwenye ni dorm master mwenye anatembea huko akiangalia, angeshajua hiyo kitu inafanyika. Unaona? So si ati tuseme ati shule ndio mbaya, hapana. Wenye shule ndio wambaya. Hawafanyi kazi venye inapaswa kuwa. Hawafanyi kazi vizuri. Wamelegea. Wamelegea sana. Hii shughuli ya DNA, mimi kulingana na vile mimi naelewa kama daktari, kuna kitu inaitwa cross matching. Kuna mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Hao ndio wawili walikutana pale na wakaweza kupata huu mtoto. So huyu mtoto zile chembechembe ako nazo kwa mwili yake, they are from both parents, na amezipata through ile cross matching between the father and the mother. So hii DNA saa zile inafanyika, saa zile wanachukua chembechembe za mama, wanachukua chembechembe za baba, wanazienda wanaziunganisha ndio waone kama zinaandamana na zile za mtoto. Ni ile self explanatory tu, sababu ukishachukua A, U, A plus B itakuwa AB, na hiyo inakupea result ya mtoto. Iko tu hivyo tu.
Na kwa wale wako na mzazi mmoja?
Kwa wale wako na mzazi mmoja inaweza kuwa challenge kidogo, sababu pia itakuwa ni wajibu wao kutafuta yule mwenye mzazi wa kiume ama maybe wa kike. Lakini ile kitu inafanyikanga, anaweza tafuta ndugu ya yule mzazi wa mwenye walipata naye mtoto ama dada yake.
Ndugu ya baba.
Ama dada yake. Pia hiyo inawezekana, itatoa vizuri sana.
Asante.
Asante.
Hapa pia.
Wakati nilitoka Nairobi, nilikaa nikafika Naivasha because my wife told me DNA inapaswa kufanyika Naivasha. Unfortunately, wakati tulifika huko ni kama program ilichange kidogo, tukaambiwa DNA haiwezi fanyika huko, inapaswa tufanyiwe hapa kwa shule. So ikabidi niendelee na safari yangu nikuje mpaka hapa na ndio mahali tumefanyiwa DNA. Yeah.
So mmeambiwa mngoje ama after kufanyiwa mmeambiwa?
Yeah, after the taking of the samples, These guys told us to wait for the results for a few minutes. So we are yet to get the results. Yeah. Ile kitu mimi naweza sema kwa serikali ni hii mambo ya kupitisha mashule, kila mtu anafungua shule, mwingine anafungua shule, mwingine anafungua shule. They are supposed to have a very thorough scrutiny ya hizi mashule. Sababu unakuta upotevu wa nidhamu umejaa kila mahali. This is not an era that we used to live. Hii era ya saa hizi tuko na watoto pia wajuaji, wanaelewa mambo mingi ya technology na wanafanya vitu mingi zenye zina hatarisha maisha ya wenzao. So before shule zipitishwe, serikali inapaswa kufanya a very thorough scrutiny na waweke very strict measures ndio shule zenye zinapitishwa ni zenye zinafaa, sababu unakuta shule zingine ni za watu binafsi na shule zimejaa upotofu wa nidhamu, sababu hazina ile msingi mzuri yenye serikali imeweka.
Na alikuwa grade gani?
Mtoto wangu, she's my first born daughter, anaitwa Nicole Michelle, alikuwa grade 10. Yeah. Mtoto alikuwa tu sawa, mtoto wa kawaida, mtoto mtulivu, mtoto mchangamfu, mtoto mwerevu. Alikuwa yeye anataka kuwa daktari kama babake.
Pole sana.
Asanteni.